Asas Dairies Limited Iringa tumeaminiwa na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa katika uandaaji wa maziwa halisi ya kunywa yanayotokana na ng'ombe. Uimara wa afya yako ndiyo dhamira yetu. Asas Yogurt Cups, nyepesi kubebeka katika ladha ya vanilla, mango, raspberry, pineapple, passion, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Drink Yogurt, ujazo wa gramu 400 itakuburudisha kwa ladha ya vanilla, strawberry, mixed fruit, chocolate na plain kwa wenye kisukari. Asas Bucket Yogurt kwa ujazo wa lita 4. Asas Flavored Milk UHT katika ladha strawberry, vanilla, coffee na chocolate. Asas Mtindi kwa ujazo wa nusu lita. Maziwa ya Asas ni matamu na yanapatikana mikoa yote Tanzania. Wasiliana na huduma kwa mteja kwa simu nambari 0754442444 au 0710300300. Asas Dairies Limited Iringa. Quality is our excellence. Kazi ni kwako.
Majina yangu naitwa Solomon Jones Itunda, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya kichama una wilaya sita: wilaya ya Mbeya mjini, Mbeya vijijini, wilaya ya Rungwe, Mbarali, Chunya na wilaya ya Kyela. Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu John Joseph Pombe Magufuli, katibu wetu mkuu Dr. Bashiru Ally Kakurwa, kamati kuu kwa kuniamini na kuniteua kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kipaumbele changu kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wa mkoa wa Mbeya ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya katika chaguzi zote zilizoko mbele yetu, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu Oktoba, lakini uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, majimbo yote yaliyokuwa upinzani yanarudi CCM. Kata zote zilizokuwa upinzani zinarudi CCM. Mitaa pamoja na vitongoji vyote ambavyo vilikuwa upinzani vinarudi CCM. Chama kinarudi kwa wanachama, chama kinarudi kwa wananchi. Na kubwa zaidi ambalo ndio msingi wa chama chetu kuendelea kushinda wakati wote ni chama kudili na shida za watu. Na chama kudili na shida za watu, tunaenda katika msingi wa chama chetu wa shina. Katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mabadiliko haya mapya, fungu la kwanza ibara ya 21 inatambua uwepo wa shina. Shina ndio msingi wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na mikakati tulio nayo ni kuhakikisha kwamba tunapeleka semina kwa viongozi wetu wa mashina katika mkoa mzima, kuhakikisha kwamba viongozi wa mashina wakati wote wanatega masikio yao kwenye maeneo yao kuwasikiliza wananchi wana kero gani, na kero zile kuzijadili kwenye vikao vyao vinavyokaa kila mwezi kwa mujibu wa katiba, kuzijadili kero zao ambazo wana uwezo wa kuzitatua kwenye vikao vyao wazitatue, lakini ambazo ziko nje ya uwezo wao wazipeleke kwa viongozi wa serikali au viongozi wa chama wa ngazi ya tawi. Lakini vivyo hivyo ngazi ya tawi kukaa vikao kwa mujibu wa katiba, kukusanya majadiliano kero zote zilizoletwa na ngazi ya shina Na kero zile kupelekwa kwa viongozi wa serikali, watendaji wa vijiji na mitaa, na viongozi hao wa serikali wahakikishe kwamba wanatatua kero za wananchi hao kwa wakati na walete majibu kwa chama. Kama ambavyo tunaelewa, chama hiki ndicho kilichounda serikali na wajibu wake mkubwa ni kuisimamia serikali ili kusimamia ilani yake vizuri, na pale ambapo kunaonekana kuna mapungufu kwa baadhi ya viongozi wa serikali kutotekeleza majukumu yao ipasavyo ya kusikiliza kero za wananchi kwa wakati, chama kichukue hatua kwa viongozi hao. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba kupitia mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu ya kufanya usajili upya kwa wanachama wetu, tunalisimamia jambo hili kwa umakini mkubwa, ili kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tujiridhishe na wanachama wetu waliojisajili kwa njia ya kielektroniki, ili kabla hatujaingia kwenye uchaguzi tujue kwamba tuna idadi ya wanachama wangapi ambao ndio utakuwa mtaji wetu wa kwanza kabla hatujaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunaamini ni moja ya nguzo kubwa ya ushindi wa CCM ni kushirikiana na jamii katika nyanja zote, kuwa karibu na viongozi wa dini, kujadiliana nao, kushauriana nao juu ya namna serikali yetu inavyofanya kazi. Lakini mashirika yanayoshughulika na shida mbalimbali za watu katika nchi yetu, hasa katika mkoa wetu wa Mbeya, tuwe karibu nao, tuwasikilize wanasema nini, ili sisi kama chama ambao ndio wenye serikali tuweze kuielekeza serikali juu ya yale ambayo wameyashauri. Katika jambo hili tumejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba tunakutana na viongozi wa dini zote zilizoko hapa mkoa wa Mbeya, kuzungumza nao, watueleze serikali yetu inakwendaje, watueleze chama chetu kinakwendaje, hasa katika kasi hii ya mabadiliko makubwa ya mapinduzi makubwa yanayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika haya tunaamini yatatujengea umoja na mshikamano ambao utatupelekea haya ambayo nimesema ndio kipaumbele chetu cha ushindi wa CCM yatafikiwa. Lakini mwisho, uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020 ni lazima kwa Chama cha Mapinduzi. Nasema ni lazima kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haya ambayo nimeainisha awali yamefanyika na yataendelea kufanyika, lakini kubwa kuliko yote ni mambo makubwa ambayo yamefanywa kwa muda mfupi wa serikali hii ya awamu ya tano. Tumeshuhudia mambo makubwa yamefanywa kwenye sekta mbalimbali hapa nchini, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sekta ya elimu, tumeshuhudia wanafunzi wa shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne wanasoma bure. Jambo hili limepelekea watoto wa maskini wanyonge kuandikishwa kwa wingi kuanzia darasa la kwanza, kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Hii imetoa fursa kubwa sana kwa watoto wa maskini kusoma, na hili limeendelea kuwajengea Imani wanyonge kukipenda Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, ukiangalia kwenye idara hii, idara ya elimu, upande wa vyuo vikuu, tulikuwa tunashuhudia kipindi cha nyuma wanafunzi walikuwa wanapiga kelele mikopo, tarehe za mikopo zimefika, mikopo haijatolewa. Lakini tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aingie madarakani na serikali yake, hapajawahi kutokea maandamano ya aina yoyote. Hii inadhihirisha kwamba serikali hii inafanya mambo makubwa ya kuwajali wanafunzi hao. Fedha zinatoka kwa wakati na zinawafikia walengwa kwa wakati. Ndio maana leo hakuna maandamano, wanafunzi wanasoma kwa amani, hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini mbali na hilo, tumeshuhudia kwenye eneo hili la elimu wamebainika walimu ambao walikuwa na vyeti feki wengi, walikuwa wanapokea mishahara bure, walikuwa wanawanyima walimu ambao walikuwa na sifa na wanaofundisha vizuri fursa hata kuongezewa mishahara. Jambo hili lililofanyika, lililobaini watumishi hewa, watumishi ambao hawana vyeti zaidi ya 10,000, litatoa fursa sasa ya serikali kuwaangalia zaidi watumishi hawa, hasa walimu ambao wana sifa, kuboreshewa maslahi yao. Lakini ukiangalia sekta ya afya leo hii tunapozungumza, kila kata ina kituo cha afya, kila kijiji kina zahanati, kina mama wanajifungua bure bila gharama yoyote. Hospitali za rufaa zinajengwa kila mahali, ikiwemo hospitali yetu ya rufaa hapa Mbeya. Vifaa ambavyo kipindi cha nyuma vilikuwa havipo hapa nchini leo vipo. Kwa hiyo haya yanaendelea kutupa nguvu na ujasiri kwamba kwa mkoa wa Mbeya tuna uhakika Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zote mbili tunashinda. Lakini njoo kwenye sekta ya miundombinu, hasa barabara, ukizungumzia Mbeya ya miaka 5 iliyopita sio Mbeya ya sasa. Maeneo mengi katika jiji la Mbeya, bila kujali ni jimbo la upinzani, kudhihirisha kwamba serikali yetu haina ubaguzi, zimetandazwa lami. Lakini nikitoka nje ya Mbeya, angalia makao makuu ya mikoa yote Tanzania karibia imeunganishwa kwa kiwango cha lami. Hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Leo tunashuhudia mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika tangu kuzaliwa kwangu. Sijashuhudia Tanzania imenunua ndege kwenye shirika letu la ndege. Leo zimenunuliwa ndege 6 na nyingine zinakuja. Ni mambo ya maajabu yanayofanywa na serikali ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapozungumzia mapinduzi makubwa haya ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi, tunaona pia mapinduzi makubwa ndani ya chama chetu yanayofanyika. Tunashuhudia leo mapato ya Chama cha Mapinduzi yanaimarika kila kukicha. Mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya Chama cha Mapinduzi umeboreshwa. Kipindi cha nyuma mtendaji anaweza akaenda mahali popote kwa wapangaji kwenda kuchukua kodi, lakini leo mpangaji analipa kodi yake moja kwa moja. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mpangaji analipia kodi Mbeya, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mwenyekiti wake anaona kwamba mpangaji wa Mbeya chumba namba fulani amelipa kodi ya chama. Leo hii tumeshuhudia hata muda wa mishahara ya watumishi kulipwa. Leo tarehe 21 watumishi wa Chama cha Mapinduzi wameshalipwa. Haya yanaendelea kuijenga hii taasisi kuwa imara zaidi na kuwa na nguvu ya kiuchumi kupambana na vyama vingine ambavyo kwanza havipo. Lakini mbali na hilo, tunaangalia hata utaratibu wa usajili wa wanachama kwa njia ya kielektroniki. Maana uhai wa chama chochote kile cha kisiasa ni wanachama. Kazi hii ya usajili wa wanachama katika wilaya zetu zote na mikoa yetu yote Tanzania inafanyika.
Hii inaendelea kutupa ujasiri na nguvu wa kuimarisha taasisi yetu hii, kupambana na vyama ambavyo tunasema vipo lakini havipo. Kwa unaona ni jinsi gani mabadiliko ndani ya serikali lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi yanayofanyika yanaendelea kutupa nguvu na ujasiri na imani na matumaini kwamba Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote zinazokuja mbele tutashinda, tena tutashinda kwa kishindo. Lakini mwisho nizungumzie Mbeya mjini. Katika majimbo 6, 7 ya mkoa wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini liko upinzani. Naomba kutoa salamu. Naomba kutoa salamu kwa wapinzani wa Mbeya mjini kwamba wakati wao umefika. Wakati wao umefika, wajiandae kufungasha virago. Kwa maelezo niliyoyatoa na mikakati niliyoitoa na mambo makubwa haya yaliyofanyika kwa kipindi kifupi na yanayoendelea kufanyika kwa kipindi kifupi ndani ya chama na ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ushindi wa CCM jimbo la Mbeya mjini ni lazima.